Jina naitwa Salum Ramadhani, ni dereva wa basi la Machame. Jinsi ilivyotokea, kuna lori la Bakhresa lilikuwa liko mbele na kuna Fuso ilikuwa iko nyuma, walikuwa wametangulizana wanashuka wote. Kwa hiyo yule dereva wa Fuso ameovertake bila kuchukua tahadhari kwamba mbele ni salama ama si salama. Na pia kingine, barabarani huwa kuna michoro. Kwa hiyo mistari ikawa pale, mstari umekataza, lakini yeye nadhani hakuona hilo, akaona atoe. Sasa alivyotoa ndo akakutana na mimi uso kwa uso. Lakini nimeumia, nimevunjika mkono hapa mara mbili, alafu mguu unauma, umevimba. Lakini japo sina utaalamu wa kiafya zaidi, ndio tunaenda hospitali ili kujua kwamba labda kuna sehemu nyingine au ndio hizi tu nilizoumia.
Hali yako sasa hivi unajisikiaje labda pengine?
Najisikia vizuri, ni mkono tu hapa unauma kwa sababu umevunjika, lakini sehemu nyingine hapana. Hamna shida.
Na labda pengine kwenye gari lako ambalo ulikuwa haukuwa kwenye labda wa spidi ambayo umeshindwa.
Hapana. Spidi ilikuwa ni ya kawaida kwa sababu gari zina VTS, ving'amuzi wanaita. Kwa hiyo gari ilikuwa ni sehemu nzuri ambayo natumia spidi ya 80, ila yule bwana asingali overtake basi asingetokea haya. Na ile sehemu bora hata ingekuwa hamna daraja au ni kweupe, unajua kwamba hapa anakuja yule, ngoja nitoe niende polini. Sasa pale hamna, nimetoa polini mara mbili. Kila nikienda nagonga ukingo wa daraja, narudi barabarani. Nikienda nagonga ukingo wa daraja, narudi barabarani. Kwa hiyo ina maana ikawa haina jinsi. Bana.
Ni ajali ya magari mawili kugongana na kusababisha majeruhi na uharibifu wa vyombo. Leo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2020 muda wa saa 2 kulitokea ajali eneo la Lembeni katika wilaya ya Mwanga katika barabara kuu ya Moshi Tanga. Gari namba T339 DCM Yutong basi mali ya kampuni ya Machame Safari ikiendeshwa na dereva aitwaye Ramadhani Athmani. Huyu ni Mzigua, ana miaka 31, mkazi wa Moshi. Dereva huyu akiwa anatokea Moshi kuelekea Dar es Salaam aligongana na gari T705 AWA Mitsubishi Fuso ambayo ilikuwa ikitokea Tanga kuja Moshi. Dereva anaitwa Kaifa Halifa. Dereva huyu ana miaka 33, mkazi wa Arusha. Ajali hii ilisababisha majeruhi watatu ambaye ni dereva wa basi na dereva wa lori lile, yani Fuso, pamoja na abiria aliyekuwa ndani ya basi. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa gari T705 AWA Mitsubishi Fuso ambaye alikuwa akiyapita magari mengine na hatimaye akaenda kugonga basi sehemu ambayo upande ule wa dereva, na ukiangalia eneo lile haliruhusu kuovertake. Kwa hiyo kosa lilikuwa ni la dereva wa gari hili la Fuso ambaye alikuwa anayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, akaenda kugonga sehemu ya upande wa dereva, upande wa kulia. Na ajali ile ilisababisha dereva alibanwa na kusababisha majeruhi kwenye mkono wake wa kulia. Dereva aliyosababisha ajali, dereva wa gari lile la Fuso, amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mwanga, lakini yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi kwa hatua zaidi.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.